Uhuru tunaosema ni ngumu sana kuupata uhuru wa habari kama wanahabari wenyewe ni maskini.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Mtanipinga leo, lakini kuna mahala mtakaa mtakubali ya kwamba Makonda yuko sahihi. Freedom tunayoipigania lazima iendane sambamba na mapambano ya kujenga uchumi imara wa wanahabari. Mwanahabari kama uchumi wake hauko imara, uhuru wake wa habari uko kwenye hatia. Hatia nini nisema? Uko jeopardize yani. Yani ni rahisi kuwa manipulated if you are not economically. Sasa ajenda hizi mara nyingi tunakimbilia uhuru wa habari katika mapambano dhidi ya serikali, lakini tunasahau ya kwamba uhuru wa habari ili uweze kupatikana kwa uhalali ni uwezo wetu wa kiuchumi utatuondoa wanahabari kufanya kazi kwa hofu na masimango. Leo hii wako wanahabari ambao wako mifukoni mwa wanasiasa, wanaandika stori kutokana na mwanasiasa alichokupa. Taifa hili lina watu ukiwatazama kwa jicho la habari na namna ya chombo cha habari kilivyowatengeneza, ni watu wema sana, lakini ni wauza madawa ya kulevya, ni wala rushwa wakubwa, ni wazembe, ni mafisadi, lakini wamefanikiwa kukamata na kuwaweka wanahabari kwenye kateli to the extent when you look on the image of the people, sema wow, mtu rahimu yule, mtu mwema yule, lakini kimsingi sio mtu mwema. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wa wanahabari unapokuwa mdogo unawapa nafasi wanasiasa uchwala na wala rushwa kuwaweka mfukoni.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.